Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa watu wote wenye matumaini katika ulimwengu uliopo na unaokuja. Ninayo furaha sana Nabii wa Ishara Tanzania, baada ya ziara yangu kule Tanga, nimerudi siku ya jana tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu walioko Dar es Salaam na kutoka mataifa mengine, nikiwa hapa Dar es Salaam kwa kuwa ni center na mataifa, watu wengi wanakuja mahala hapa. Nimerudi tena. Mbarikiwe sana wote mlinipokea kule mkoa wa Tanga, na wale ambao mmekuwa na mwamko mkubwa sana hata kabla sijafika, ya kwamba Mungu hata aliwatokea baadhi yenu waonyesha kwamba mtumishi wa Mungu anakuja na atafanya hivi na hivi. Nakumbuka mama moja, Yesu Mkristo kabisa, alikuwa anaambiwa kuna kongamano, kuna nabii anakuja na ninakualika twende. Hao watu wawili wote walikuwa ni wageni, hata huyo mwingine alikuwa ni mgeni hapo katika Lango la Baraka namba 1 pale Tanga mjini. Na huyu mama sasa ambaye sio Mkristo ndio alishangaza zaidi aliponiona wakati namhudumia. Katika baadhi ya video unaweza ukaona, akasema mtumishi ambaye nimemuona katika ndoto ni huyu huyu. Yaani ameniona kwenye ndoto nikiwa namuombea, alafu nikampa Biblia. Kwa maana nyingine nilimfungua na kumpa neno la Mungu, na ni kweli ndio huduma nilizompa. Mama ambaye sio Mkristo, ni Muislamu kabisa. Lakini imekuwa ni jambo jema sana kwa ajili ya ziara ile na kongamano la siku 3. Japo nimeondoka, wengine ndio wanaanza kushtuka, wananitafuta na kunipigia simu. Mimi ni mtu wa kuotea sana, yani ndio maana huwa sitaki ile shamra shamra ninapokwenda mahali popote. Na kwenda kimya kimya, naweza nikafanya huduma zangu alafu nikaondoka, alafu wengine wanajua nimeshaondoka tayari, kwa sababu Mungu alinituma ni wa uhakika sana. Anakwenda kwa hesabu ya kiroho. Waliokusudiwa ndio watakaokutana na Mungu na kuponywa. Yaani sina zile organize ya kwamba ni mpaka kufanyika organize fulani. Nikishajua nataka niende, natoa taarifa ndani ya wiki, wakati mwingine tayari watu wanakusanyika ndani ya wiki, waliokuwepo hao hao wanakutana na Mungu. Nimeshuhudia wengi sana wakifunguliwa na kupata tumaini jipya kupitia ukombozi uliofanyika pale Lango la Baraka. Kuna watu naondoka na wanasema, Baba, ninaona na kwenda kiwango kingine, kwa sababu niligusia habari ya kifamilia na kiuchumi na masuala ya mahusiano, na watu walikwenda kuona ufunuo mpya kabisa katika ile kongamano. Leo ninakuja baada ya kuambiwa nimekaa kimya sana juu ya swala la nini kinaendelea katika mkataba wa bandari ambao nchi ya Oman inaingia na Tanzania. Kwa kile nilichokielewa, inasemekana kile kilichopitishwa bungeni ni mkataba wa maongezi, sio mkataba wa uwekezaji. Yaani uzuri wake mimi hapa kama nabii nakumbuka kipindi kile ambapo kuna mtu alipotea ghafla. Ni tajiri mmoja hapa Tanzania ambapo yuko Dar es Salaam. Alipotea ghafla kipindi cha utawala wa yule aliyepita. Alafu watu waliniuliza, sasa huyu mtu amekufa ama yuko wapi? Basi Mungu alinipa jibu tu moja kwa moja kwamba kwa nini amepotea. Na nikawaambia watu kwamba amepotea kwa sababu 1, 2, 3, na tarehe za kurudi 1, 2, 3, na akarudi kweli. Alikuwa ni bwana mmoja aitwa Mo Dewji. Mo nafikiri ndio huyo. Alipotea kipindi kile, watu wakaniuliza. Nikamwambia yuko salama. Kilichofanya apotee ni maongezi ya siri ambayo yalikuwa yanaendelea kwa siri, watu wengine wasijue kinachoendelea, na yanahusu masuala tu ya utawala. Na ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani maana yake Mungu hunipa kujua yaliyojificha nyuma ya tukio.
Kwa kuna watu waliniuliza nini kinaendelea katika tukio hili. Labda niseme kwamba huyu mwekezaji ni kweli amewekeza mataifa mengine, lakini pia katika historia imefuatilia, kuna baadhi ya mataifa hata yamejitoa, hayakutaka kuwa na uwekezaji na huyo bwana au watu wa Saudi Arabia. Kwetu sisi, je, ni nini kinaendelea? Nini kitafanyika? Matokeo yatakuwa nini? Labda niseme hivi, bahati mbaya kabisa tuna wabunge ambao wanapenda kushabikia mambo bila kuumiza akili na kufikiria kabla ya kufanya maamuzi. Tumeshafanya maamuzi ya hovyo hovyo muda mrefu sana katika taifa hili, ndani ya chama hiki cha CCM, na baadaye watu wakajuta. Kuna mikataba fulani nafahamu ambayo ilipitaga kipindi kile mpaka ikaburuza wengine kwenye mambo ya kisheria. Nchi ni hii, bunge ni hili, chama ni hiki hiki. Sina maana kwamba sasa wanafanya yale yale, bali nitaongea hiki ambacho mtajipima nyinyi serikali kama kweli kabisa mnachokifanya, je, kinastahili kupongezwa na wananchi ama kutiliwa doubt na wananchi? Iko hivi. Huyu mwekezaji wa Oman wa hii kampuni inayotaka kuwekeza hii ambayo na sisi tunataka tuingie mkataba nao vyovyote vile inavyoitwa, vyovyote vile inavyoitwa, bali mnafahamu kuna kampuni hiyo ambayo inaitwa DP World huko. Ninachojua ni kwamba inatokea huko Uarabuni huko, sijui ni Saudi Arabia, sijui kitu kama hicho, sijui ni Oman, sijui, lakini ninachojua inatoka nchi za Kiarabu na inakuja, na si tatizo kutoka nchi za Kiarabu, lakini tatizo linakuja hapa, kwa nini mnawekeza? Yaani mtu mpaka anaamua kuwekeza, mimi ninachojua ni kwamba anatazamia apate faida. Nani apate faida tunapokuwa tunawekeza kwenye nchi? Nani apate faida? Rais apate faida? Serikali ipate faida? Ama nchi ipate faida? Hilo ndio jambo ambalo vichwa vya baadhi ya wabunge wetu ni vigumu sana kutafakari. Yaani wenyewe wakishajua kabisa kwamba pesa ipo, nikimaliza kikao pesa ipo, hawanaga muda wa kuumiza kichwa kwamba hapa ni. Ndio maana nawapongeza sana wabunge ambao angalau wameleta challenge kuhoji ule mkataba. Hawa ni wabunge waangalizi, ni wabunge walinzi, ni wabunge walinzi wa kweli katika nchi walioleta challenge. Mungu awabariki sana. Mnatambua mnafanya nini bungeni. Lakini mkataba wowote unapoingia katika nchi, lazima kwanza tutafakari, tumeshindwa wenyewe? Je, hawa wanaokuja ni kweli watatutoa katika hali hii tulionayo? Kwa maneno gani? Kwa mkataba gani? Kwa maandishi gani? Swala la kushangaza ni kwamba inasemekana, na ndio ilivyo, wanasema kilichopitishwa pale si mkataba, lakini tayari kuna maneno ya angalizo mle ndani yanayosema wazi kwamba mkataba huo ukiingiwa haurudi nyuma, hauvunjiki, lakini hawajaambiwa mkataba huo ni upi. Yaani ndio jambo la kushangaza sana. Yaani mtu anataka kuja kufanya mkataba na wewe, anatanguliza mkataba wa maongezi, anasema huu ni mkataba wa makubaliano ya kuongea, kwamba msaini mkataba huu ya kwamba mko tayari kuongea na sisi juu ya uwekezaji. Hilo tu. Alafu uwekezaji ukija eti ni mkataba mwingine. Hapa mahali hapa na majira yenyewe ndio haya. Patabaki kwa dauti na tutapata tu majibu. Wala msipate shida wa Tanzania, Mungu atatuletea majibu haraka sana juu ya hili jambo. Mungu ataleta majibu kwamba hiki ambacho kimeongelewa sio mkataba, bali ni mkataba wa maongezi, wa maridhiano, kwamba je, tuingie mkataba? Sasa nilitegemea hapo ndio wabunge wangeambiwa mikataba yetu sisi huwa inachukua miaka 100, mikataba yetu sisi huwa inalenga kutoa pasenti ngapi, na katika hiyo bandari yenu tutakuwa na pasenti ngapi? Je, mko tayari tuongee mkataba tuingie? Sasa kivumbi kinakuja Kwamba watu wamekubali ndio wakakae chini wafanye huo mkataba. Swali ni kwamba na maneno haya yaliyotangulia yanaongea kwamba mkataba huu ukishafanywa haurudi nyuma, yani huwezi kubatilisha. Sasa nimefuatilia, nimegundua kwamba na klipu nayo, klipu ipo hapo, kwamba rais wa Zanzibar pia na wao waliweza kufanya maongezi na hiyo kampuni, lakini hawajakubaliana bado, na wakaamua kwenda na klipu nayo video, wakaamua kutafuta kampuni nyingine kuwekeza bandari yao. Sijui Watanzania wanaelewa kwa nini Rais Mwinyi wa Zanzibar anatoa ile hotuba pale. Unajua ni kama vile yani sisi wenye hekima tunaelewa, ni kama vile anashangaa kwamba kwa nini wenzetu wanakimbilia haraka haraka. Ni kama anashangaa kwa sababu ukiangalia hotuba anaeleza kwamba waliongea na hiyo kampuni hiyo hiyo, lakini bado hawajakubaliana na wakaamua kutafuta na nyingine. Tanzania wameng'ang'ania huyu mmoja, wanataka kuingia, bado hawajatuambia sio Tanzania faida gani tutapata, miaka itakuwa ni mingapi, kivumbi kitakuja hapa, mkataba hauvunjiki. Alafu hawa wabunge hao wanaoitikia haraka haraka hao, baadhi ya wabunge wanaoitikia haraka haraka hawa, ifikie mahali mkataba unakuja, au si ajabu ndio huo kwa siri, si hatujui, ama utakuja watafanya. Wakishafanya, mimi ninachokuja hapa leo ni kutoa majibu ya kiroho, nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho, hata kama nyinyi wabunge pamoja na rais wetu hamjui mnachokifanya, Mungu anajua nini kinachofanyika hapo, na kwenda kutoa mimi majibu leo. Hata kama mnaamini kwamba kuna faida, mimi nakwenda kutoa majibu ya faida ipo ama hasara itatokea. Na nitatoa hata muda gani faida hiyo itaonekana ama hasara. Nitatoa hapa kwamba yani kwamba hivi Tanzania imeshindwa kujiamini yenyewe kuendesha bandari na kuipata hiyo faida. Inasema inataka kwenda kwenye ushindani. Kwa hiyo ushindani ili muonekane mna bandari ya kisasa ama kwa faida. Kwa hiyo sasa kama ni kushindani, je, viwanja vya ndege Tanzania tunajimudu ama tunataka na venyewe tushindane? Sasa tumeanza na bandari. Kwa vile tunataka ushindani na sisi tuonekane ni nani, maana yake tunasubiria viwanja vya ndege na vyenyewe vitatolewa pia. Wakati huo tunafahamu Kenya kuna baadhi ya maeneo kule yameshachukuliwa na Wachina baada ya kushindwa mikataba. Nazungumzia kitu tofauti na hicho. Baada ya kushindwa kulipa deni, tayari Wachina wamechukua nafikiri viwanja vya ndege vya Kenya. Wanamiliki, maanake wana kwa mkataba mpaka miaka kadhaa ndio warudishe. Sio Kenya tu peke yake, ni nchi kadhaa China imechukua kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa Kiafrika wa tabia ya kupenda kubinafsisha watu. Alafu wale watu wanakuja na mbinu, wana lengo la kunyakua hilo tonge na kulimeza lote, afu nyie mnabinafsisha ukiwa mko mkitazamia faida, mnaompa tembo. Nyie sungura mnakwenda kumpa tembo eti mfanye naye biashara. Mimi nipo hapa naangalia, nipo naangalia hiyo faida. Tutaona kama faida Mtanzania anakwenda kubadilika maisha kwa ajili ya kubinafsisha hiyo bandari. Tutakwenda kuona. Kwa sababu mimi ninachojua lengo la kubinafsisha ni pale mmejiona mmeshindwa kabisa, sasa hakuna njia, ndio mnabinafsisha. Lakini mnapata faida ndogo, hamtosheki na faida, mnasema achukue fulani. Kuna jambo lingine linaendelea hapo katikati, sio bure. Sio bure. Tutakwenda hivyo, tutasema na madini pia tubinafsishe. Tutakwenda hii nchi tunakoelekea, Mungu pekee ndio anajua. Tunakoelekea nchi, Mungu pekee ndio anajua. Na itatupasa siku moja, haswa mimi ambaye ni mwangalizi katika ulimwengu wa roho, Niongee na Mungu kwa namna ya tofauti kwa ajili ya hili taifa. Tabidi nigeuke niwe kama Elia. Kuna jambo linaendelea. Yaani nafikiri itafika mahali nibebe baadhi ya viongozi niwapeleke mbele ya uso wa Mungu, nimwambie Mungu tunaomba utuangalilie vizuri hawa viongozi kama wana nia njema ama hawana nia njema. Na Mungu wetu anaweza kufanya hicho kitu. Anaweza. Sio kirahisi rahisi tu mali ya taifa kuichukua na kumpa mtu mgeni eti yeye ahodhi kwa miaka kadhaa, labda miaka 100. Faida hajakwambia faida gani unapata. Na hiyo faida hujatuambia. Mimi nangojea nisikie serikali tuambie itaingiza bilioni ngapi tofauti na wao kwa kila mwaka, na hiyo bilioni itakwenda kuamua maisha ya Mtanzania kwa asilimia ngapi. Nangojea mimi, kwa sababu mimi sina elimu kubwa ya uchumi, lakini naufahamu uchumi. Nafahamu uchumi, na kadigrii kama maendeleo ya jamii kananitosha sana kutathmini, kujua unapofanya jambo lazima ufanye kwa faida, sio kwa hasara. Kwa sababu kama hatakuwa na jipya, kama hiyo hao wawekezaji hawataleta jipya zaidi ya kupendezesha, yani watapendezesha bandari ya Tanzania, lakini faida haitakuwepo. So ikishapendeza alafu eti miaka 100 mbele au 200, alafu ndio faida, yani vizazi vingapi vinakuwa vimeshapita hapo? Yaani mpaka aliyezaliwa leo Tanzania anakuwa ashakufa ndio mje mpate faida miaka 100 mbele huko. Yaani hili ni jambo la ajabu mno. Jambo la ajabu yani. Yaani haina tofauti na mimi, mfano wangu mimi kwa mfano. Nina biashara zangu tatu. Nina duka linaniingizia 200,000 kila mwezi. Labda nina genge linaniingizia 100,000 kila mwezi, inakuwa 300,000. Alafu nina kiwanja nimekikodisha kinaniingizia labda 500,000 kila mwezi, jumla 800,000. Kwa kila mwezi naingiza 800,000. Alafu nifike mahali niseme nimegundua, nimeona kile kiwanja hakipendezi, tumeona kijengwe jengo, kumbuka nakikodisha kwa 500,000. Tumeona kijengwe jengo zuri linalopendeza, alafu huyo aliyejenga awe anatulipa angalau atupatie kila mwezi 500,000, ile ile ambayo nilikuwa napata mimi, lakini patakuwa panapendeza. So what? Yani papendeze upate faida ile ile uliokuwa unapata mwanzo, hamna mabadiliko. Hivi mimi nitakuwa najielewa kweli? Yaani apendezeshe mtu mwingine, alafu baada ya miaka labda 200 huko 300 mbele ama 500, eti tutakuja achiwa pamependeza. Wakati huo ni kina nani wanapafaidi sasa? Yaani vitukuu wa vitukuu huko mbele. Yaani tumefikia, yani tushindwe kutumia faida tulionayo sasa hivi, tuwekeze kwamba miaka 100 ngapi mbele. Yaani serikali msipotoa taarifa ya faida itakayopatikana kwenye uwekezaji, mwaka gani faida tutaanza kuiona, kuna agenda ya siri ndani. Serikali msipoelezea ni miaka mingapi itamilikiwa hii bandari na hao wageni, kuna agenda ya siri ndani, kuna jambo lingine tofauti linafanyika. Na waambie na Watanzania pia, wasiposema faida itakayopatikana kila mwaka baada ya uwekezaji na ni lini faida inaanza kupatikana, wasiposema, kuna agenda ya siri, kuna jambo lingine limejificha ndani ya hili. Na wasiposema ni miaka mingapi wanawekeza hawa watu, watakaa miaka mingapi katika hii shughuli na faida itaanza kuingia mwaka gani, wasipoweka wazi haya ninayosema, mmeuzwa na agenda ya siri imeingia, kuna jambo limejificha nyuma ya hili, na mtakuja nikumbuka. Wasiposema mjue kuna jambo la siri, mtaona. Mtaona. Sasa nielezee kwa nini mambo kama haya yanaendelea. Hili nalielezea sio kisiasa tena, nalielezea kiroho. Tanzania na Zanzibar kuna tatizo. Nimesikia kwenye mtandao kunaongelewa habari ya Rais aliyopo asili yake ni Zanzibar. Huyo ambaye yuko chini yake hapo ambaye alikuwa na saini mkataba asili yake ni ya Zanzibar. Alafu kumbuka bandari ya Zanzibar haijaingizwa kwenye muungano huku. Inawekezwa hii ya Tanganyika. Wamesema watu, na msiwapuuze hao watu. Msiwapuuze. Nimesikiliza clip moja. Nimesikiliza clip moja hapa. Nimesikiliza clip moja ambayo inaongelea sehemu moja ya Bagamoyo, karibu ekari 600 ni mali ya Zanzibar. Yaani mali ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iko ndani ya ardhi ya Tanganyika. Nchi na kivumbi cha ajabu. Nchi na kivumbi cha ajabu sana. Nchi na kivumbi cha ajabu. Naomba tu mtupe maelezo wakati mwingine tuwe tunaelewa. Naomba na hili tulielewe yani. Yaani taarifa ipo clip ipo hapo kwenye Facebook yangu hapo, angalia utaiona. Na kwenye YouTube nitaunganisha na hii clip, nitaunganisha na hii clip mbele ya haya maneno haya. Nitaunganisha hii clip hii. Nitaiunganisha. Nimesema mara kadhaa miaka ya nyuma, kusipotengenezwa katiba na kufanyika marekebisho kwenye muungano, kwenye hii nchi, mambo ya ajabu ajabu mengi yatakuwa yanafanyika na watu wanabaki wanashangaa. Wanabaki wanashangaa. Na wamebaki watu wameshangaa hivyo. Hivyo hivyo. Na mimi kama Mtanzania na miongoni mwa viongozi wanaosimamia watu katika nchi hii hii ya Tanzania, lazima nielezee mambo muhimu ambayo nyinyi viongozi mnapaswa mtafakari na myachukulie hatua yaweze kutengeneza mustakabali mwema wa nchi ya Tanzania. Kwa sababu vinginevyo hiki kizazi kitawalilia, nakwambia. Na mkumbuke mtakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Ikiwa kuna janja janja yote mnafanya, mkumbukeni mtakufa na tutawazika, tutawaombolezea kama hao wengine, alafu mtakwenda kutoa hesabu ikiwa kuna ujanja na ujanja na uhuni wowote unafanyika katika haya mambo yanayoendelea baada ya kupewa nafasi kwenye nchi kuongoza. Mtatoa hesabu ya mambo mliyofanya kwa Watanzania mbele za Mungu. Wengine mtapata moto wa milele kwa ajili ya uhuni uliofanyika, na wengine mtapata thawabu milele kwa ajili ya mazuri mliyoyafanya. Kwa hiyo muwe makini katika kila jambo mnalolifanya katika nchi hii. Mtatoa hesabu. Nawaambieni kabisa. Mtatoa hesabu. Mtatoa hesabu. Mungu hatawaacha, mtaulizwa tu. Mtaulizwa tu. Mtaulizwa tu. Mungu hawezi kuwaacha. Tanzania ina mipaka na Mungu amewapa Watanzania hiyo mipaka wagawane. Walio Tanzania wamezaliwa humo waishi na wote wafurahie. Ole wake kiongozi ambaye anatumia nafasi yake kwa faida ya familia. Ninaapa juu ya mbingu na chini hii ya ardhi ya kwamba kiongozi yoyote ambaye anatumia pesa ya Tanzania kwa faida yake na wanaye amelaaniwa kuanzia yeye mpaka vizazi vyake, na mbele za Mungu hao watu hakuna atakaye kwenda katika uzima wa milele. Laana itaanza kwa huyo kiongozi mpaka watoto wake wote watakuwa ni faida ya motoni. Yaani hukumu ya Mungu haitamwacha salama kiongozi yote ambaye anatumika bila hofu ya kwamba atakuja kuulizwa na Mungu. Hakuna atakayebaki salama, kuanzia wewe, watoto waliotumia hiyo pesa vibaya, pamoja na wajukuu, ni laana wote na kuwa faida ya moto wa jehanamu wote. Na ndio maana muwe na hofu na kutetemeka mnapotumikia watu wa Tanzania, kwa sababu ninyi mnaaminiwa na Mungu yuko juu yenu kuhakikisha mnatumika kwa hofu na kwa hofu ya Mungu pamoja na kwa haki, ili siku moja muende mbele za Mungu mkapate kuwa na taji ya utumishi wa haki mbele za Mungu. Vinginevyo inakwenda kuwa kinyume. Nawaambieni, nasema kama nabii kwenye taifa hili, mtakuja jibu mashtaka mbele za Mungu ambayo mtajutia kwa nini hamkufanya hivyo. Nawaambieni ukweli. Kama mnakutanaga kwenye vikao Na maaskofu hawaambii, nawaambia kila kiongozi ambaye anafanya jambo kwa ndani yake huku akiwa ana hila kwenye nchi, mtakufa vibaya, mtakwenda kuhukumiwa vibaya, kwa sababu roho za Watanzania, umaskini huu unaoendelea kwa hao watu wa maskini hao, utakwenda kuwahukumu ule umaskini, kwa sababu mtaonekana ndio ninyi mliosababisha wale watu wawe maskini. Nakwambia mtaulizwa, yani mtaulizwa kama vile ambavyo watumishi wa Mungu hukumu itaanzia kwao, wataanza kuulizwa wao juu ya waumini wao, ndivyo viongozi wa mataifa na nchi hukumu itaanzia kwao kuulizwa juu ya nafasi ulivyopewa ulitumiaje. Mimi nipo hapo, mtakuja yaona huko mbele baada ya pumzi yenu kukata, mtakuja yaona. Nawaambieni ukweli. Sasa nazungumzia makosa yaliyopo katika muungano yanayosababisha shida, na mimi niseme tu Mungu awasaidie viongozi, rais wetu amsaidie sana, kwa sababu kila kiongozi anaingia anaogopa kabisa kushughulikia masuala ya muungano, yakafika mwisho. Ngoja niwaambie siri iliyopo. Muungano huu, muungano wa Tanzania, jambo la kwanza, Tanzania na Zanzibar hazikuungana kwa ukweli kweli, ziliungana kisiasa. Hilo ndio jambo zito nalileta hapa. Tanzania na Zanzibar vikuungana kwa ukweli kabisa, muungano ule wa dhati wa upendo ule, waliungana kisiasa, na ushahidi ni huu naotoa hapa. Tanzania na Zanzibar inafanana na ndoa ya mume ambaye amemuoa mke, hajamuoa mke kama mke, ameoa jina la mke badala ya kumuoa mke mwenyewe. Tanganyika ambayo ndio upande wa Tanzania bara imeungana na jina la Zanzibar, lakini haijaungana na nchi ya Zanzibar. Ni sawa na baba anayeitwa labda Mr., tuchukulie kwamba baba wa taifa Mr. Nyerere akamwadapti mtoto labda anayeitwa Karume ambaye alikuwa rais wa kule. Halafu baada ya kumwadapti mtoto, mtoto anatakiwa atumie jina la baba. Sasa angalia kinachotokea. Alafu wanasaini kuwa baba na mwana. Baada ya hapo baba anaitwa Mr. anaitwa yani baba, mfano Nyerere sasa aitwe baba Karume, Nyerere baba Karume. Maana yake kuonyesha kwamba ana mtoto huyu. Lakini mtoto baada ya kuitwa bin Nyerere, mtoto anabaki anaitwa Karume. Hapa naona pagumu kuelewa. Yaani hivi, kwa kawaida nikizaa mtoto lazima ubini uwe wa kwangu. Si tunaelewana vizuri? Mimi si ndio nimezaa mtoto, ubini uwe wa kwangu. Yaani ataitwa labda ataitwa mimi kwa mfano na mtoto ambaye ni mtumishi wa Mungu kule, Junior Prophet. Sasa tukitaka atumie jina langu ajulikane yeye ni mtoto wangu. Sasa mimi nabii wa ishara, mwanangu ataitwa Junior nabii wa ishara, Junior nabii wa ishara, Junior Prophet, nabii wa ishara. Nikitaka atumie jina la kikazi, yani nazungumzia, lazima kuwe na dalili hiyo ya kwamba huyu ni mtoto wa nabii wa ishara. Lakini maajabu sana makubwa, ukimkuta mtoto wangu umkuta anaitwa jina lake mwenyewe, hana jina la baba, afu mimi najitambulisha kwa jina langu na mtoto. Hii inaonyesha wazi wazi mtoto hayuko tayari kuwa na baba. Na kama mimi ni mke, mimi ni mume, nina mke, alafu naitwa Mr. labda Mr. Nyerere, mke wangu automatic itabidi aitwe Mrs. Nyerere, ama kama ni mtoto wangu ataitwa Bin Nyerere, labda ataitwa hivi, ataitwa labda John Nyerere, si ndio? Si mtoto wa Nyerere, John Nyerere. Hivyo ndio inavyokuwa.
Badala yake sasa kivumbi kilichotokea kimetokea kuwa hivi: Nyerere bin John, yani mimi bin mwanangu, afu mwanangu hana jina lake halina ubini wangu. Ndio Tanzania na Zanzibar vilivyo. Yaani ni vituko vya ajabu sana. Ngoja muone. Yaani maana yake na maana hii ni muungano wa udugu wa ajabu ambao uliovunja hata kanuni za asili za kutunza majina ya ukoo. Sasa angalieni nyinyi wenyewe. Yaani Tanganyika ilipata mtoto ikapata jina jipya kuwa Tanzania. Yaani Tan manake Tanganyika, Nza manake Zanzibar, ile za n zan nia zan tan zania. Tan manake Tanganyika, zan na Zanzibar. Alafu mbele kukawa na jina alilobuni la yule aliyebuni majina ile I na A ni jina la yule aliyebuni hili jina la Tanzania muungano. Kivumbi kinakuwa ukiwa kule Zanzibar. Ni maajabu makubwa sana. Yaani ukiwa huku tunaitwa Tanzania. We nani? Mtanzania. Nenda kamuulize Mzanzibar. Anajitambulisha Mzanzibar. Yaani ni kichekesho, alafu mmeungana. Sasa tumeungana jina au tumeungana nchi? Yaani ni hivi. Mimi ni nani? Mimi nikiuliza nasemaga Mtanzania. Nenda kamuulize aliyoko upande wa visiwani. Wewe ni mnani? Anakwambia Mzanzibar. Sasa kumbe mimi na yule kule sio nchi moja. Ila mimi najipendekeza kwamba mimi ni wa nchi huku na kule, eti wa Tanzania wao ni kwao ni Tanganyika na Zanzibar, lakini wa Zanzibar kwao ni Zanzibar. Kwa sababu jina lao lingeitwa hivi yani lingetakiwa liitwe yani jina la Zanzibar kama itakiwa mchanganyiko, itakiwa iitwe Zantanganyika, Zantanganyika au itwe Zantang. Sisi tunaelewana vizuri? Yani Zanzibar na Tanga, au ingeitwa Zantanga. Zantanga. Yani ukiwa kule iitwe Zantanga. Vinginevyo jina la Zanzibar lilibidi life. Yani ukiwa Zanzibar iitwe ni Tanzania na huku iitwe Tanzania. Lakini kule kunaitwa Zanzibar, huku kunaitwa Tanzania. Eti huku kuna Tanganyika na Zanzibar, lakini Zanzibar hakuna Tanganyika, kuna Zanzibar peke yake. Kivumbi na jasho. Lakini maajabu ya dunia yaliyopo sasa. Maajabu ya dunia yaliyopo. Maajabu ya dunia yaliyopo. Yaani ndio maana nasema kuna shida kubwa. Yaani ni maajabu. Bagamoyo iko mkoa wa Pwani, Tanganyika. Tanganyika huku Tanganyika. Wakati huo tunaambiwa yani nchi zimeungana. Kutokana na hii taarifa nazungumza, kutokana na taarifa ya clip video ninayo inayozungumza Zanzibar ina ardhi huku bara. Yaani Zanzibar ni ardhi, ni nchi, alafu ina nchi nyingine huku bara ambayo hiyo nchi sio mali ya Tanzania. Yaani ni maajabu ya dunia. Yaani natamani ngoja nifanye hivi. Ngoja nifanye hivi, niunganishe hii video. Haya ni maajabu ya dunia. Yaani trace hotspots hapa. Iko hotspots. Kumbe iko tayari. Right. Ngoja tuende moja kwa moja hotspots. Alafu uone maajabu ya dunia. Yaani hii nchi yaani ni kichekesho, mimi nibaki na shangaa. Yaani kweli nibaki na shangaa kweli kweli. Yaani ndio maana unakuta yani ni vitu vya ajabu. Alafu kinachosikitisha kuna watu kabisa wasomi wako kwenye serikali hii, ni wasomi wakubwa kabisa. Rais ni msomi, makamu na wengine wote na mawaziri ni wasomi.
Tena wanajigamba kwamba ni wasomi, lakini kutujia na ufafanuzi ili tuwe tunaelewa vitu vinavyoendelea hivi. Sijui kunatokea vitu gani. Sijui kunatokea vitu gani. Hawafafanui. Hawafafanui. Hii hapa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa taarifa kwa umma kwa eneo la shamba la Makurunge Razaba lililopo wilaya ya Bagamoyo kata ya Makurunge lenye ukubwa wa takribani hekta 6,000 ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu mwaka 1977.
Hii hapa jamani. Sikilizeni wenyewe. Huu ndio ushahidi.
Hivyo ni marufuku kwa mtu, taasisi
Kwa hiyo kabla ya bandari yalianza haya jamani.
kufanya shughuli yoyote katika eneo hilo. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mtu au kikundi cha watu kitakachokwenda kinyume na tangazo hili.
Nitairudia ili sauti isikike kwa karibu. Tanzania wote msikie na viongozi wetu wa nchi msikie, alafu mtutolee ufafanuzi.
Aidha, serikali haitokuwa na wajibu wa kulipa fidia kwa mtu yeyote aliyepatiwa eneo katika shamba hilo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Aya, nairudia. Nairudia. Twende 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 twende. Twende twende twende. Yaani tunataka tujue, sisi ni Watanzania. Tunataka tujue ukweli. Na nikiona kiongozi unachukia tunapohoji, bila shaka we ni jambazi kwenye hili nchi. Kiongozi utakayechukia tunapokuwa tunahoji, wewe ndio unataka kuiuza nchi yetu. Lakini mkitutolea ufafanuzi, tunajua wewe ni kiongozi wa kweli na una nia njema na nchi. Lakini kama tunahoji hivyo alafu unachukia, wewe ni jambazi kwenye nchi. Tunachotaka ni maelezo. Nini kinaendelea kwenye haya mambo?
Zanzibar inapenda kutoa taarifa kwa umma kwa eneo la shamba la Makurunge Razaba lililopo wilaya ya Bagamoyo kata ya Makurunge lenye
Samahani jamani, nazidi nataka niwaletee kitu msikilize vizuri.
ukubwa wa
Nataka msikilize vizuri
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapenda kutoa taarifa kwa umma kwa eneo la shamba la Makurunge Razaba lililopo wilaya ya Bagamoyo kata ya Makurunge lenye ukubwa.
mpaka muelewe hapa. Ehe.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapenda kutoa taarifa kwa umma kwa eneo la shamba la Makurunge Razaba lililopo wilaya ya Bagamoyo kata ya Makurunge lenye ukubwa wa takribani hekta 6,000 ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu mwaka 1977.
I'm sorry. Hebu sikia hii. Ehe.
Hivyo ni marufuku kwa mtu, taasisi au kikundi chochote kufanya shughuli yoyote katika eneo hilo.
Kutoka Tanzania bara. Wasikia?
Hatua kali za kisheria
Hatua kali za kisheria.
zitachukuliwa dhidi ya mtu au kikundi cha watu kitakachokwenda kinyume
Sijui hatua hizo za kisheria zinachukua kwa sheria ya Tanzania bara, sijui ni ya Zanzibar. Kwa kifupi nafikiri mmesikia. Hii hapa ninayo video. Yaani ni ushahidi, nazungumza vitu kwa ushahidi. Sasa hebu sikiliza. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa taarifa ya kwamba eneo la Makurunge lililoko huko Bagamoyo, hekari zaidi ya hekari 6,000 ni mali sio ya mtu kutoka Zanzibar, ni mali ya nchi, ni mali ya serikali ya.
na tangazo hili.
Kumbuka tunaambiwa tuna muungano, ni nchi moja hii. Hii ni nchi moja. Naomba mkumbuke ni nchi moja hiyo. Inatoa taarifa ya kwamba eneo la Makurunge kule Bagamoyo karibu ekari 6,000 ni mali ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sio mali ya Tanzania, ya Tanganyika. Yaani kuna umoja, kuna muungano hapa tena. Sio mali ya Tanganyika. Na anaongeza onyo, naomba wanasheria mtusaidie. Anaongeza onyo, na mtu yoyote, mimi sina habari kwamba taarifa hii imetolewa lini, lakini ninachojua ni kwamba ni kipindi tuko ndani ya muungano huu, maana taarifa imetoka hivi karibuni.
Mtu yoyote kutoka upande wa Tanzania ama Tanganyika ama kule Bagamoyo haruhusiwi kufanya shughuli yoyote kwenye eneo hilo lenye ekari 6,000, ni mali ya Zanzibar. Kumbuka tunaambiwa sisi na Zanzibar ni wamoja. Unaweza ukaenda Zanzibar ukalima shamba ukachukua eneo, lakini kumbuka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ya nchi ya Zanzibar, inapiga marufuku Mtanzania na Mtanganyika asiguse eneo hilo la Makurunge la ekari 6,000, na akisubutu mtu atakayefanya hivyo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kumbuka taarifa hiyo inatolewa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakati huo ardhi hiyo iko serikali ya Tanganyika ama serikali ya Tanzania bara, huku Tanzania visiwani. Nini hapa kinaendelea? What is that? What is that? Alafu tumekaa tu tunaangalia tunashangaa. Mna vyuo vikuu, mna wasomi, mnayaona yanayoendelea, What is the problem you guys? Shida kubwa kabisa. Shida kubwa kabisa. Shida kubwa kabisa. Kwa hiyo sasa maana yake ina maana, ndio maana unaona wanaolalamika huko wanasema kipindi cha nyuma hatujawahi kuwekezewa hao watu. Huo uwekezaji wa nani yani kitu cha muungano kuwekezwa kwa upande mmoja tu, badala ya kuwekeza sehemu bandari zote inawekezwa hii ya Tanganyika tu. Wanaolalamika, lakini mimi sina lolote, mimi sio mwanasiasa. Wanaolalamika, lakini anyway, inawezekana kuna faida tutapata. Kwa nini tupate faida sisi Tanganyika peke yetu, Zanzibar wasipate? Kwa nini msiwekeze zote ya huku na ya kule ili Zanzibar wapate faida? Unasema Zanzibar wanapata faida kutokea kwenye hii ya huku, sawa. Na hili la eneo lao lililoko huku nalo, kwa nini aliruhusu mtu wa Tanzania bara kulitumia wakapata faida? What is that? What is going on? Na tunaona, tuna macho, tuna masikio, tunasikia na vyombo vya habari vipo, ndio hivi vinatangaza. Nini inaendelea? Na waachia maswali. Ninachozungumza sasa kinabii ni kwamba nataka niwajulishe kwamba taifa liko majira ya 6.1. Hesabu zangu zile za kinabii mnazozijua, 6.1, kwa maana ya tangu uhuru mpaka sasa ni miaka 61 iliyo kamili. Majira ya 6.1, na tuko katika awamu ya 6 ambayo iko katika mwaka wa kwanza. Kwa hiyo 6 awamu point, yani tuko majira ya 6.1 wakati kipindi cha 6.1, maana ni mwaka mmoja tangu mtawala atawale huyu aliyoingia mpya ambaye mama yetu Samia, na tunashukuru mambo mengi sana, mambo mengi ambayo tuna baadhi tunaona ilikuwa inaenda sivyo, pengine yamekaa sawa, lakini kunazaliwa matatizo mengine. Haya tunayoyaona sasa. Haya tunayoyaona sasa. Tunataka mama akae vizuri, aweze kutufafanulia na kabineti yake, Watanzania tujue nini kinaendelea. Wasipofafanua na msipofafanua utakuwa wizi umefanyika. Ni hicho tu. 6.1 miaka ya uhuru mpaka sasa, na sisi wenye hekima tunajua 6.1 utawala wa mama yetu Samia. Lakini si hivyo tu, mwezi ambao kunafanyika mapatano negotiation ni mwezi wa 6. Naomba sijui, naomba wale watu wa theolojia, wale watu wanaosoma kwenye Biblia vizuri, nafikiri wa mnafahamu kitu gani kinafanyika kunapotokea 666. Hapa sana waacha wengine ambao ni wanasiasa hapa hamtaelewa. Hamtaelewa. 6.1 majira ya miaka ya utawala, maana miaka iliyo kamili ni miaka 60, makumi sita ya miaka uhuru. Lakini tuko awamu ya ngapi? Ya 6. Awamu ya ngapi? Ya 6. Si ndio? Watu wote mnajua. Haya, maamuzi yanafanyika mwezi wa ngapi? Wa 6. Unajua mara nyingi watu waga mambo yanatokea hawafanyi hesabu kwa nini haya mambo yametokea. Ndio maana mimi nawaelezea hapa.
Hii inamaanisha ya kwamba kuna, sasa nazungumza kiroho, kuna roho nyingine inawaendesha viongozi wetu waingie na masharti, kwa sababu utawala wa 666 wenyewe huwa una masharti ya kudominate, ya kuwatawala watu. Kwa hiyo mkataba huu unafanywa kwa kisiasa, inaonekana ni kwa faida ya pande mbili, lakini sisi katika ulimwengu wa roho, watu wa kiroho, tunajua kabisa kuna spiriti nyingine na nia nyingine upande huo, japo kwamba viongozi wetu hawajui, japo kwamba nchi haijui. Na waambieni viongozi wetu mfahamu, haswa nyinyi ambao mnamjua Mungu, nyinyi mnaomjua Mungu nyinyi, maamuzi yanafanyika chini ya miaka 60 iliyo kamili, nukta kadhaa tu, kwa sababu miaka imetimiza miaka 2021 hapo ni 60. Sisi tunapiga hesabu kubwa ni miaka 60 iliyo kamili ndio inahesabika hapo. Hizi nyongeza chache sana, haijafika hata miaka 5, hata nusu. Ingekuwa imefika angalau miaka 65 tungesema miaka 60.5, yani na nusu, lakini ni 0.1. Ni mwaka mmoja tu baada ya kutumia miaka 60. Tena mwaka mmoja yenyewe haujaisha vizuri. Ni 60 kamili yani. Mpaka ifike mwezi wa 12 ndio no, mwaka jana ndio ilikuwa mwaka huo 0.1 mwaka jana. Kwamba mwezi wa 12 ilikuwa ni 0.1, lakini ni 0.1, makumi ni sita yaliyo kamili. Tunachukua zile namba kubwa sisi wenye hekima ili kupata mambo makubwa ni yapi yatakayotokea. Kwa hiyo tunachukua miaka 60 nchi imeingiza. Haya, awamu ni ya ngapi? Awamu ni ya 6 nchi imeingia. Kwa hiyo 6 number 1, 6 number 2. Ni mwezi wa ngapi wanafanya maamuzi? Mwezi wa 6 yamefanyika maamuzi. 6 number 3. Mambo gani yanafanyikaga katika maamuzi kama hayo? Mara nyingi wanaofanya maamuzi katika majira ya 666 huwa maamuzi yao yanalenga kutawaliwa, yanalenga utawala. Sasa hata kama faida mtaipata, lakini nia ya pili kuna kutawaliwa, kuna mpango mkubwa kutoka kwenye hilo taifa, kama vile Marekani inavyoweka mpango kwenye nchi yenu, yani inaweka kwenye, kwani ni mageni haya ninayoyasema? Kama vile Uingereza inapowekeza kwenye taifa fulani, inawekeza kwenye kutawala. Na hizi zinazokuja kuwekwa, hii inayokuja kuwekwa hapa ni kwa ajili ya kudominatiwa, kutawaliwa, sio kutawaliwa kama vilivyozoea zamani kikoloni, kutawaliwa kiuchumi. Kutawaliwa kiuchumi na mambo mengineyo watakayopata fursa kuweza kutawala. So be very careful. Nalionya na waonya watu ambao mnafahamu wosia wa Nyerere mpaka akasema madini yale tutayaacha mpaka tutakapona tuna uwezo wa kuyavuna. Mnafahamu kwamba kwa nini alisema vile Nyerere. Sasa leo mnaanza baadaye itakuja na airport, kwa sababu kama issue ni kwamba tumeshindwa kuendesha bandari, ina maana tunaendesha kwa hasara. Sawa. Hamna maeneo mengine tunaendesha kwa hasara jamani. Airport kwa faida. Naomba niwaachie mtafakari nyinyi wachumi mnaosoma, wasomi mmesoma kiuchumi. Hamna sehemu nyingine tunaendesha kwa hasara. TANESCO inaendesha kwa faida. Mimi sijui, inawezekana kwa faida. Idara ya maji kwa faida. Isipokuwa bandari tu ndio inaendeshwa kwa hasara. Kweli mizigo yote inayokuja bandarini ni kwa hasara. Are you serious? Wewe niwaachie Watanzania watafakari, niachie viongozi wetu mtafakari, lakini niliyoyasema ni hekima, mnapaswa mzingatie na mlete majibu kwa wananchi. Msipoleta majibu, tutawasaidia wananchi waweze kujua nia halisi ya haya yanayoendelea huko. Baadaye tutawaambia kwa nini yalitokea, kwa sababu tutakuwa na matokeo. Ninachoomba bunge mnaolinda rasilimali zetu, iweni makini, mawaziri mwe makini, rais wetu jiepushe na lawama itakayokuangukia ikiwa maamuzi yenu yatakuwa mabaya. Sijasema maamuzi hayo yataleta hasara, bali tupeni maelezo ya faida tutakayopata baada ya kuingia na kwa miaka mingapi tutaingia. Tukiyapata hayo, wala hatuna tatizo, nchi itakuwa haina shida wala mawazo. Msipotoa, kuna agenda ya siri na agenda hiyo inalenga hiki nilichosema. Kuna mpango mwingine Zaidi ya huu. Kama hamtatoa fafanuzi, kuna mpango mwingine ambao bahati mbaya viongozi wetu, kwa vile nyie hamna hekima za rohoni, hamjui. Mungu awabariki sana. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, mwangaza wa taifa, nuru ya taifa kwa eneo la unabii katika nchi hii. Na nimalizie kwa kusema mwezi huu nilisema ni mwezi wa hasara kwa taifa na mwezi ambao taifa litashuhudia hasara. Maamuzi yoyote yaliyofanya mwezi huu, kama ule mkataba ndani yake kuna mkataba halisi, mambo yanayokwenda kufanyika hapo tutashuhudia hiki ninachosema. Taifa limefanya maamuzi ndani ya majira ya hasara, sijui nini kinakwenda kuvuna. Mungu awabariki sana, mtatafakari na mtajua. Mwenye hekima ameshaongea na Mungu ameshayatoa ambayo mnapaswa mtafakari. Mkiamua kuingia kwenye hasara ingieni, kama mtaamua kuingia kwenye faida ingieni. Tunachotaka tujue hiyo faida tutakayopata ambayo itakuwa imefunika hasara tuliyokuwa tunapata, lakini itakuwa ni aibu kubwa kama faida mtaisema toeni faida tunapata sasa hivi kwenye bandari ama hasara yetu tunayoipata, na mueleze faida tutakayopata. Msipoeleza hayo, kuna agenda ya siri na tutakuwa tunajua agenda hiyo inalenga nini, maana wenye hekima tupo, tutawaelezea watu lengo lilikuwa ni nini. Mungu awabariki sana. Ninachojua ni kwamba lazima rais wetu atakuwa anatafuta faida, na kama hakuna faida basi wamemnyamazisha mdomo hao wanaotaka kufanya hayo, na itakuwa ni ajabu kama rais atanyamazishwa. Na bunge nalo kama litakuwa linafanya, linajua ndani yake wanajua kuna hasara, basi wameamua kufanya hivyo, basi tayari kuna ahadi. Yani nazungumzia kama, kumbuka kauli kama wametoa maamuzi hayo kwa sababu kuna ahadi nono, aisee, laana hii haitawaacha. Mungu awabariki sana kama mmefanya maamuzi hayo kwa nia ya faida nzuri ya taifa. Mungu awabariki sana. Na kama mmefanya kwa ajili ya kuleta faida kwenye kizazi kinachokuja kwa faida ya wananchi na kwa faida ya nchi yenyewe na serikali yetu, Mungu awabariki sana. Lakini nawapeni angalizo, majira yanaonyesha maamuzi yanayofanyika yatakwenda kuligharimu taifa. Alafu pili, taifa lenyewe majira haya kuelekea 2030 sio majira ya utulivu, sio majira ya faida. Ni majira ambapo mambo mengi ambayo taifa linafanya, nilishaonya mapema sana tangu 2020 nilionya taifa lifanye maamuzi kwa umakini, kwa sababu litakwenda kushuhudia kuyumba kwa uchumi vibaya sana kabla inapokaribia 2030 na itakapofika 2029 pale na 30, mtashuhudia nyinyi wenyewe kama kutafanyika maamuzi ya hovyo. Haya ninayosema yatakwenda kufanyika kwa namna ya kutisha. Na Mungu awabariki sana wale mtakaokwenda kuchukulia maneno haya kwamba ni hotuba toka madhabahu ya Mungu, ili viongozi wa serikali kama ilivyokuwa zamani, manabii waliokuwepo kama mimi walikuwa ni kwa ajili ya kuwaelekeza viongozi wa serikali wafanye maamuzi sahihi. Basi nawaombea mkafanye maamuzi sahihi kabla mambo hayajaharibika. Nimesikia mkataba huo ni wa maongezi tu. Basi naomba mkataba huo ukija wa wenyewe mkataba wa uwekezaji ukija, mzingatie niliyosema, msije mkanaswa na mtego mkalia mbele. Mungu awabariki. Nabii wa Ishara Tanzania, nimemaliza hotuba hiyo. Tuwasiliane kesho kwa ajili ya mafundisho mengine katika channel hii hii ya Nabii wa Ishara Tanzania.